Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya subscription chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele inayokuja baada ya subscription.
Bwana, issue vipi mtu wangu, na kushukuru sana kwa karibu na Special for You TV, Home of Trends. Bwana, leo nimeamua kukuletea watu ama wanawake ambao wanaonekana walipendeza sana kwenye issue ya I Am Zuchu Asante ambayo ilifanyika pale Mlimani City. Tukianza naye kwanza kabisa Irene Uwoya, au sio, aliyekuwa mke wa Dogo Janja, lakini kwa hivi sasa wako pamoja. Mwanamke huyu alionekana kung'ara, kushine kama kawaida yake. Wanasemaga ni mtu ambaye anatumia pesa vilivyo ili kuweza kujionyesha na kushine. Yeye hafichagi kile alichonacho, basi hukionyesha. Hata mwanaye ambaye anajulikana kwa jina la Krish anaonekana na yeye kuja kuwa ni mtu kama yeye, ingawa watu wanamsema vibaya sana Irene Uwoya kwa jinsi anavyomlea mwanaye, lakini chako chako tu, hata wakiongea ni chako. Lakini tupia komenti yako hapo chini, wewe unadhani Irene Uwoya alipendeza kuliko mtu yoyote katika sherehe ile ya I Am Zuchu Asante? Kupitia pale kwenye comment, tupia komenti yako mtu wangu. Huyo ni number 1. Number 2, let's talk about Gigymoney, the one and only. Mtu wa mavurugu kama kawaida yake, tunamfahamu hivyo. Bana, wanasema kwamba Gigi kutokana na muonekano wake na jinsi alivyovaa ndani ya gold yellow alionekana kupendeza sana, ingawa alisababisha tafrani fulani hivi ambayo ilipelekea yeye na mpenzi wake wakagombana, ambaye walipigana pigana pale, mavurugu kibao yaka happen pale kama kawaida. Lakini kama unavyojua Gigi ni kiki, anajiita Gigi Gang kama kawaida. Sasa sijui wewe unadhani gauni lake hilo alilovaa lilimpendezesha sana na akaonekana yeye ana shine kuliko watu wote pale, wanawake wote, I mean, si wanaume, kwa sababu wanaume wao wana upande wao, lakini inasemekana kwamba Gigymoney ni mmoja kati ya watu ambao walipendeza sana katika sherehe ile ya I Am Zuchu. Tupia komenti yako, usimjaji kwenye upande wa ugomvi wake. Ugomvi wake tunamwachia yeye mwenyewe. Tunazungumzia kuhusiana na vazi alilokuwa amelivaa. Je, ni kweli alipendeza sana kuliko watu wengine ama wanawake wengine waliokuwa pale kwenye ile I Am Zuchu Asante? Komenti yako ni muhimu sana sana. Namba 3 bana, tunampata aliyekuwa kipenzi cha Diamond Platnumz enzi za nyuma, anajulikana kwa jina la Jacqueline Wolper. Yeye bana, inasemekana kwamba vazi alilolivaa amejitengenezea mwenyewe, kutokana na yeye ni mtu ambaye anafanya hiyo kazi, ni designer, ana design mavazi hasa ya vitenge, na anapovaa watu wengi sana huwaga wanatamani sana. Na angalia baadhi ya watu hata walitumia komenti zao wakisema kwamba wanahitaji vazi kama hilo pia kutokana na vile lilivyokuwa limempendeza. Wewe kwa kumtazama Jacqueline Wolper unadhani yeye alipendeza kuliko mtu mwingine ama mwanamke mwingine pale katika sherehe ile ya I Am Zuchu Asante? Mimi kupitia Special for You TV ni kukusogezea habari ambazo zinakuwa zina trend sana na kile ambacho labda hukukipata mahali popote, ila kupitia Special for You TV unaweza kukipata na ukashare na wenzako. Nite Jack Special katika ukurasa wa Instagram, siku zote habari njema. Komenti yako ni muhimu hapo, ukiniambia ukweli, Jacqueline Wolper alipendeza kuliko wanawake wengine wote, kuliko Uwoya, kuliko Gigi. Lakini let's talk about number 4. Number 4 tunamzungumzia Miss Tanzania 2006, anajulikana kwa jina la Wemasepetu, Tanzanian Sweetheart, anajiita hivyo bana, kupitia Special for You TV na gauni lake alilolivaa lile, alafu akaingia kwa mikogo mikali sana. Yani sidhani kama kuna mwanamke mwingine aliingia kwa mikogo kama ya Wemasepetu, maana aliingia na hama pale cha kwanza, alafu hama ya white and black, alafu akaingia na vazi lake la white. Wemasepetu inasemekana ni mwanamke ambaye alipendeza sana sana pale na ndiye aliyefunika pale kutokana na vazi lake alilokuwa amelivaa lile la kuvutia kinoma noma. Kupitia Special for You TV nami nikasema ni better nikusogezee story kama hizi hapa ambazo ni njema sana, wewe uweze kuipata habari, uwafikishie wale wasio na habari waipate habari. Unadhani Wemasepetu alipendeza kuliko mtu yoyote pale ama mwanamke yoyote pale katika sherehe ile ya I Am Zuchu Asante? Komenti yako ni muhimu sana, ukiniambia ama ukinena na mimi baadhi ya maneno machache sana kuhusiana na hicho ambacho nimekuletea. Let's talk about number 5, number 5 ambayo ni ya Hamisa Mobeto. Pia huyu alikuwa kipenzi cha Diamond Platnumz, ingawa Wema pia alikuwa kipenzi cha Diamond Platnumz, Hamisa Mobeto amemzalia paka mtoto, lakini alialikwa pale kuweza kufika katika ile sherehe ya I Am Zuchu Asante. Wemasepetu alifika, lakini Hamisa Mobeto alipendeza zaidi, wanasema hivyo. Yani mimi nimekusogezea vitu ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukajudge, ukazizungumzia, ukakaa, ukafikiria, ukatazama kwa umakini, ukasema kweli hapa kuna mtu fulani alipendeza kuliko mtu mwingine. Je, unadhani Hamisa Mobeto, Mobeto Styles, maana yeye ndo anasemekana alimvalisha mpaka Diamond Platnumz, kutokana na kile ambacho unakiona hapa, gauni la Hamisa Mobeto, unadhani yeye ndiye aliyependeza kuliko mwanamke mwingine, kuliko hao wote niliowataja hapo nyuma, Uwoya, Gigymoney, Wolper pamoja na Wemasepetu? Unadhani Hamisa Mobeto ndiye aliyetia fora? Unadhani Hamisa Mobeto ndiye aliyewafunika? Unadhani Hamisa Mobeto ndiye alionekana ana urembo wa kipekee kutokana na vazi lake alilolivaa? Unadhani Hamisa Mobeto yeye ndo namba moja katika ile sherehe? Tupia komenti yako hapo uniambie kutokana na hilo vazi. Alafu wakaja wakadance na Diamond Platnumz pale, ingawa hata Wemasepetu alidance dance na Diamond Platnumz, lakini Hamisa Mobeto alikuwa anamchezea Diamond Platnumz vilivyo kweli, baba watoto huyo, au sio bana? Kupitia Special for You TV, tupia komenti yako hapo chini uniambie kama Hamisa Mobeto alipendeza kuliko mtu yoyote, kuliko hao wanawake wote niliokutajia hapo. Mimi naitwa Jack Special. Let's go to number 6. Nimekuletea namba 6 ambazo ni namba zinasemekana kwamba ni namba kamili, namba ambazo kweli zilivutia. Hii namba 6 bana, tuizungumzie kiundani zaidi vizuri. Tunaizungumzia kuhusiana na I Am Zuchu, tunamzungumzia Zuchu mwenyewe. Zuchu inasemekana mavazi aliyokuwa akiyavaa, kwanza tunazungumzia red carpet, inasemekana yeye ndiye aliyevutia na vazi lake la green lile, inasemekana yeye ndiye aliyevutia na kupendeza vilivyo kuliko mwanamke yeyote aliyefika pale kwenye I Am Zuchu Asante. Okay, kwa upande mwingine ni kawaida kwa sababu alitakiwa kuvutia kweli, alitakiwa kupendeza kweli, kwa sababu ni sherehe yake, ni sherehe ambayo ameandaliwa yeye, so angeonekana kituko, means hata watu wangeona, maneno angekuwa mengi sana katika mitaa kuhusiana na kile ambacho angeonekana nacho kama kituko. So Zuchu inasemekana alipendeza sana, na Zuchu ndiye aliyeingia na Diamond Platnumz wakiwa wamevalia vizuri kama unavyoona. Je, wewe unadhani Zuchu alipendeza kuliko wote kwa kumuona tu katika vazi hilo hapo, ama Zuchu tu wanamuongelea ama wanampa max nyingi kutokana na yeye kuwa ni sherehe yake ile ambayo alikuwa nayo? Kupitia Special for You, mimi nikasema nikusogezee hizo numbers ili uweze kuipata habari. Nite Jack Special once again katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special _1. Ukinicheck pale mtu wangu, tunakwenda pamoja. Namba 6, tupia comment yako. Unaweza ukakomenti vile unataka, hata mara 15 mara 20, tupia comment yako tu, ni kitu cha msingi sana. Usisahau kulike, kunicheck katika ukurasa wa Instagram, kunifollow katika ukurasa wa Facebook. Tuna page yetu pale inajulikana kwa jina la Nei Naijua Afrika Yangu. Yeah, this is Africa, so we do anything for you people. So usisahau kusubscribe, pia ni check pale katika ukurasa wa Twitter natumia Jimbasha_. Hivyo basi tunakwenda pamoja. Asante sana, hadi wakati mwingine.